Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, tunaendelea na kipindi chetu pendwa cha Ijue Qur'aan, tukiwa tunaendelea na mada yetu ahkamu tajwid, lakini mada ndogo tunayo ile almaddul far'i na vifungu vyake. Tulianza katika kipindi kilichopita, tulisoma zote tukazitaja mada, tukaanza na ufafanuzi katika zile mada ya kwanza ambayo ilikuwa almaddu alwajibu almuttasil. Tuligusa kidogo, tukaona maddu alwajibu almuttasil ni ipi, ali tulizungumza tukasema huwa an yakuna almaddu walhamzatu fi kalimatin wahida, ni ile itakapotokea hamza na mada kwenye neno moja. Wa qadru maddihi, na kiwango cha kuvuta tukasema khamsu harakat, ni haraka tano. Sasa leo tutaendelea mithalu dhalika, mifano ya hiyo maddu alwajibu almuttasil. Ma mithalu dhalik? Mfano wa maddu alwajibu almuttasil ukisema jaa jaa idha jaa idha jaa nasrullah. Kwa hiyo tunayo hamza baada tu ya mada, ikiwa hamza na mada ni kwenye neno hili moja, maana huwezi kuachanisha hamza ukasema idha jaa halafu unapoendelea mbele useme anasru, hiyo haitakubalika. Bali usomaji huu unaweza ukaukuta madarasani, mwanafunzi anasoma namna hiyo, anamaliza idha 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 jaa, kasimama, akiwa anaendelea anakwambia anasrullahi wal fath. Hii walimu wawe macho kwamba hakuna uunganishaji wa herufi iliyomalizia na neno lililokushapita kwa kuja kuanza nayo herufi hiyo na neno lijalo. Hii haikubaliki. Kwa hiyo tuwe macho katika kuwasikiliza watoto wasije wakawa wanakosa maksi fulani wanaposhiriki mashindano au wanakosa umahiri wa usomaji wa Qur'ani kwa kufanya vitu kama hivyo, ambayo itakuwa sababu ni wewe mwalimu, na si vyema mwalimu wa Qur'ani unakuwa mbali na kuisikiliza Qur'ani. Tutapoteza wale wasomi wazuri wa baadaye. Mwisho wa siku tutashindwa wapi tuanze kujutia. Tutasema ja, mwisho wake kuna hamza. Su, mwisho wake kuna hamza. Sha, lakini mwisho kabisa hamza itakapokutana na ya wasi. Kwa hiyo tumeiona hamza imekuja baada ya herufi zetu zote za mada zile tabii na kubadilika sasa kuwa maddun far'iyun. Sababu tumeona kama tulivyoambiwa, inachopelekea kubadilika kutoka katika tabii ni sababu imma hamza au sukun, na hizo ndio sababu kuu zinazopelekea kupatikana mada ya ziada kutoka kwenye haraka mbili au kupatikana jina tofauti la kutoka katika tabii na kuja kuitwa iwad au badal. Baada ya alif tumeikuta hamza ja, lakini baada ya wau tumeikuta hamza su, lakini baada ya ya tumeikuta hamza si, namna hiyo. Wama ashbaha dhalika, hiyo ndio maddu alwajibu almuttasil, kwa sababu mada na hamza imekutana katika kukamilisha neno moja au neno. Swali la pili, ma huwa almaddu aljaizu almunfasil?
Haya, tumejua maddu wajibul muttasil na kiwango chake ni haraka 5 kwa mujibu wa kitabu. Ila hapa natoa angalizo kidogo. Mada wajibul muttasil na mada ijayo ambayo zilifuatana jaizul munfasil, hizi kwa mujibu wa riwaya ya Hafs tutasoma na kuvuta haraka 4 4. Tutavuta haraka 4 na si vingine. Ukivuta vinginevyo ina maana na tarika utuambie tarika gani ulioitumia. Lakini kwa kawaida Imam Hafs anavuta haraka 4, na kawaida Imam Hafs atavuta 2 kwa mujibu wa sheria na sio kwa mujibu wa inafaafaa. Hapana. Kwa hiyo tutavuta haraka 4 na si 5. Ma huwa almaddu aljaizu almunfasil? Ipi hiyo maddu aljaizu almunfasil? Wama qadru maddihi, na kipi kiwango cha kuivuta? Lakini pia tunaposema si haraka 5, na hapa mwanachuoni aliyoandika kitabu hichi kasema 5, huyu aliandika na alizingatia wale anaowafundisha kwa wakati wake. Ndio maana wakati tunafundisha hivi vitabu pia tunatakiwa tuwe na diraya na kile tunachokifikisha. Wakati hapana budi ukitaje, utakitaja, lakini utatoa angalizo ili kuweka sawa watu na levo yao ya wale unaowasomesha. Anatambua Imam Hafs kwamba ipo haraka 5, anatambua iko haraka 3 na anatambua iko haraka 6. Hapo nipaweke sawa, isije ikawa mbona huku 5 huku ngapi? Kwani hichi kitabu cha riwaya gani? Hiki kitabu alitunga jumla jamala, akuangalia huyu nani huyu nani, kwamba akajua hiyo ipo. Almuhimu tutambue hivyo kwamba sisi tutavuta haraka 4 4. Ukisema 5 au 6 utupe maelekezo pia kwa mujibu wa riwaya na dalili, insha Allah mambo yatakwenda sawa na sio mabishano. Ma huwa almaddu aljaiz almunfasil? Ipi hiyo maddu aljaiz almunfasil wa ma qadru maddihi? Jawabu, kwanza, maddu wajibu almuttasil jaiz almunfasil huwa ma kana harfu almaddi fi kalimatin, ni ile ambayo herufi ya mada imekuja fi kalimatin, kwenye neno jingine, walhamzatu fi kalimatin ukhra, imekuja kwenye neno linginelo. Hiyo ndio maddu jaizul munfasil. Wa qadru maddihi, na kiwango cha kuivuta fi halati alhadri, wakati tukivuta tukisoma katika usomaji wa hadri, harakatan, tunavuta haraka mbili, hiyo ni hadri. Wa fi halati tadwir, na katika hali ya tadwir 4 harakat, tutavuta haraka 4. Wa fi halati tartil, na katika hali ya tartil ay التجويد tunakusudia 5 harakat. Mithalu dhalika, mfano hiyo tutasoma hivi ya, tunaanza na haraka mbili, ya ayuha nnas, ya ayuha nnas, ya ikaja hamza a, ya neno lingine imemalizika na mada ile ya unida, alafu ikaja ayuha imeanza na hamza. Kwa hiyo ya na mada yake mwisho na ni kalima ya kwanza, alafu ilipokuja kalima ijayo imekuja na hamza. Sasa sisi tunaunganisha hapa kutamka bila ya kupumua, tunasema ya ayuha nnas qul ya ayuha kafirun. Kwa hiyo sehemu kama hii tunasema haraka mbili katika sura ya usomaji wa haraka haraka. Qul ya ayuha kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'budu Wala ana abidun ma abadtum, namna hii kwa haraka mbili mbili, kwamba wewe unasoma adri. Lakini fi halati at-tadwir, usomaji wa darasa duara, tuko katika darasa duara mathalan, soma wewe, soma wewe, soma wewe. Kwa hiyo hapa sasa tutasoma katika hali ya kati na kati, kwa maana hii ni halatun mutawassita au alwusta. Tutasoma kwa haraka nne kama alivyosema arba haraka. Ya ayuha nnas qu anfusakum, qu anfusakum, haraka nne, qu anfusakum. Kwa hiyo tunasema qul ya ayuha alkafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud. Hii katika halatu tadwir. Ama fi halati at-tajwid, kwa maana at-tartil, tunasema khamsu harakat, ni haraka sita amin tano kwa mujibu wa kitabu. Tutakwenda kwa haraka tano kwa mujibu wa maelekezo ya haraka tano, maelekezo ya haraka tano na wajhu wa haraka tano. Watasoma qul ya ayyuhal kafirun, qul ya ayyuhal kafirun. Wataongeza haraka moja kutoka katika nne. La a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud, namna hiyo. Wama ashbaha dhalika, na atakayofanana na hayo. Kwa hiyo utakapoona tu mada, baada ya mada ikija hamza, jua ukae tayari. Je, hamza iliyokuja ndiyo inakamilisha neno hili lililokuwa na mada, au hamza iliyokuja inaanza na neno baada ya mada? Hapa uwe tayari. Ikiwa ndio linakamilisha neno, hii moja kwa moja itakuwa inaitwa wajibul muttasil. Na ikiwa mada hii, hamza iliyokuja ndio inaanza neno lingine na mada ilimalizia, hapa moja kwa moja jua wewe uko na maddu jaizul munfasil. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Kishki TV, twende breki. Baada ya breki insha Allah tutaendelea na mada zetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Baada ya breki, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Kishki TV, tunaendelea na somo letu la mada na migawanyiko yake au na vigawanyo vyake. Swali lilikuja baada ya kumaliza maddu jaizul munfasil akisema kwa kuuliza, ma huwa almaddu alaridhu lisukuni wa ma qadru maddihi? Ipi hiyo mada aridhu lisukun? Mada aridhu lisukun ni ipi? Wama qadru maddihi, na kipi kiwango cha kuivuta mada hiyo? Jawabu, huwa alwaqf. Maddu alaridhu lisukun ni kusimama ala akhiri alkalima, mwishoni mwa neno. Wa kana qabla alharfi almawqufi alayhi ahadu hurufi almad altabi'i, ni kusimama mwishoni mwa neno, alafu pale mwishoni mwa neno kabla ya herufi tunayokusudia kusimama, kusimamia au kusimama kwayo, kuna ahadu hurufi almaddi, at-tabi'i. Kuna moja ya herufi zetu za mada zile tabi'i. Kwa vile wewe unazitambua, tutashirikiana pamoja kwa kusema alif, wawun, ya. Hizi ndio maddu at-tabi'i. Sasa kama kuna maddu tabi'i alafu sisi tunaenda kusimama pale mbele kuna herufi miongoni mwa herufi zisizo mada, hapa ndipo tunapopakusudia. Yani kabla ya herufi tunaenda kusimamia kuna harful maddi tabi'i allati, ambazo hizo herufi al-maddi tabi'i hiya al-alif wal waw wal ya. Kwa mfano tunasema inna Allaha shadidul iqab. Iqab, hapa kuna alif ambayo hii ni mad tabi'i, tungeunganisha kule iqab, tunasimama tunazusha sakna hapa kwenye ba, baada iqabi, shadidul iqabi, tunasema shadidul iqab. Hii sakna tunaizusha wakati nyuma yetu kuna herufi mada ambayo ni alif. Au mfano wa pili wa wau khalidun, baada khaliduna sisi tunasema khalidun. Tumezusha sakna kwa sababu ya kusimama, lakini kabla ya kusimama kwa hii herufi nuni, nyuma kuna wau ambayo ni mada ilikuwa tabi'i. Sasa inabadilika kutoka kwa utabii wake inahamia katika maddun far'iyun na kupewa jina maddun aridun lisukun. Lakini ikiwa kabla hiyo herufi tunasimamia ni ya, pia utavuta khabir, khabir. Kwa hiyo kabla ya kusimama kwenye ra ambayo ilikuwa khabirun, si tukazusha sukuni ikawa r, na nyuma yake kuna ya. Hapa hii maddu baada ya kuwa ni tabii sasa inakuwa far'i na kupewa jina aridhu lisukun. Imezuka mada hii kuwa kubwa kutokana na kuzukia sakna mbele yake au kuzuka kwa sakna tulioizusha wenyewe kwa sababu ya kusimama. Wayajuzu fi maddi, sasa madu aridhu lisukun, kiwango cha kuvutwa, tunaambiwa inasihi. Wayajuzu, inasihi fi maddi, katika kuivuta madu al-arid lisukun, thalathata awjuhin, njia tatu. Unaruhusiwa kuvuta njia tatu kwa kufuata utaratibu. Atul, njia ya kwanza hii, wajhu ya kwanza hii atul, utavuta kwa msamiati huo tul. Na msamiati huu kitajwidi tunamaanisha situ harakat. Ukisema mimi nitapita mad aridh sukun kwa tul, maana yake tushaelewa utasoma haraka sita sita. Watawasut, na wajhu ya pili ni atawassut. Katika wajihi tatu za kuisoma aridh lisukun utapita kwa tawassut, na tawassut maana yake ni usomaji wa kati na kati, uvutaji wa hiyo mada kwa kiwango cha kati kati, ambayo tunaipa msamiati na ni msamiati ufuatao nini tuliotanguliza hapo, ambayo ni atawassutu. Kule atul, hii atawassutu haraka ngapi? 4, kama alivyosema wa huwa arba'u harakat. Alafu wajhu thalith, sura au aina ya tatu au wajihi ya tatu katika wajihi zetu tatu ni tumeipa msamiati wa alqasru, na kasru maana yake ni harakatan, ni haraka mbili. Wal afdalu fi, kilicho bora katika kuisoma mada hii As-sittatu ni haraka sita, wa huwa at-tammu, ndio utimilifu. Itakuwa wewe ndio umefanya ile husnul adai bal ahsanul ada kwa kusoma haraka sita almaddu alaridu lisukun. Kwa hiyo tutasoma hatua ya kwanza iqab, haraka mbili tu, iqab. Sura ya pili ambayo ndiyo tawasut tutasoma iqab, haraka nne, iqab. Wajhu ya tatu tutaisoma iqab, iqab, haraka sita. Kwa hiyo hizo thalathatu aujuhi ndio za kuisoma maddu aridhu lisukun. Kwa mifano yote tuliyotoa utafatishia namna hiyo. Kwa mfano huo mmoja tuliotoa, basi utabeba khalidun, khabir, 2, 4, 6. Lakini kupita kwa sita ni bora zaidi kama alivyosema mwenyewe mtunzi wa kitabu hiki, bali si mwenyewe tu, kihusni al-ada, basi pita kwa haraka sita pale ambapo khisisan utakapokuwa unasoma tartil, hauna wasiwasi ya kwamba sasa unazamu na mwenzako au labda uko katika haraka ya hifdhi. Mathalan wewe ni hafidh unafanya murajaa, upite ndani ya dakika 20 25 uwe umemaliza juzu moja. Kwa hiyo wewe uko katika kutengeneza hifdhi, wewe una dharura, utapita kwa haraka mbili mbili hadran. Lakini mko darasani utapita mutawasita, kwa sababu ili kumpatia nafasi na pumzi mwenzio aweze kusoma, lakini hata mwalimu aweze kumchagua mwingine badala yako, nawe awe amekusikiliza vya kutosha. Lakini ukisoma polepole atakuwa hajakusikiliza vya kutosha, labda kipande kikubwa kuona kuweza kuonja herufi nyingi ndani ya ile kipande alichokupa. Lakini ukisoma polepole sana, maana yake utafika mbali. Kwa hiyo mwalimu atashindwa kukupima vizuri. Anaweza kusoma vizuri, kwa hiyo kumbe umesoma herufi 5 au 6 zilizojirejea. Ukisoma kwa tadwir, maana yake utakuwa umekwenda haraka na kuweza kukupima sehemu kubwa ya somo ambalo huenda mwalimu alikuwa anafundisha. Ndio maana katika darasani tunatumia tadwir wakati wa kusikilizana. Swali likaja baada ya kutambua maddu aridh lisukun, kiwango chake na mgawanyiko wake. Aliuliza swali, lima sumia maddan aridan lisukun, kwa nini imeitwa madda arid lisukun? Kwa nini? Jawabu, liannahu arada alayhi sukun, kwa sababu pale imezuka sakna kwenye ile herufi fi alati alwaqfi, wakati tuko katika hali ya kusimama. Wa idha lam yuqaf, na kama pasinge simamwa au pindipo au pindi pasinge simamwa, kana maddan tabiiya, ile mada ingekuwa ni mada asilia, mada ya kawaida yake, kwa maana ingevutwa haraka mbili. Kwa hali hiyo imeongezeka kutokana na kuzuka kwa sakna katika mada ile. Swali lingine kwa mujibu wa kifungu chetu cha mada katika ile migawanyiko limekuja maddul badal. Swali, ma huwa almaddul badal? Ipi hiyo maddul badal? Jawabu, huwa an yajtamia almaddu ma'a alhamzati fi kalimatin, ni kukusanyika mada na hamza kwenye neno moja. Lakin tataqaddamu alhamzatu ala almaddi, kama tulivyotanguliza maddu iwad na kuna maddu albadal. Hii maddu albadal ni mbadala wa herufi kwa herufi, lakini maddu iwad ni mbadala wa haraka kwa herufi. Tuanze na hiyo tuliyoianza ambayo ni mbadala wa herufi kwa herufi. Maddu albadal ni mkusanyiko wa hamza mbili Hamza ya kwanza inakuwa na haraka kwa maana fatha, kasra au dhamma. Hamza ya pili inakuwa na sukuni. Kwa hiyo hizi herufi mbili, kwa hiyo inatangulia ile hamza ambayo inayojitegemea yenye haraka kuitangulia ile herufi ambayo ni hamza kama yeye lakini ina sukuni. Kwa mfano, hamza inaandikwa na fatha, alafu inakuja hamza inaandikwa na sukuni, itasomeka a a. Sasa hii ndio inayokusudiwa maddu albadal. Kwa sasa tunabadili hamza iliyokuja mara ya pili kuwa ni nini? Ni madda. Itakuwa Adam iman ikiwa na kasra. Kama usomaji mwingine tunasema kama mbele imetokea wao uminu, hii baada ilikuwa Adam iman uminu, tunasema Adam iman uminu. Hiyo ndio maddu albadal. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Kishki TV, insha Allah tukutane tena katika kipindi chetu pendwa cha Ijue Qur'ani siku ijayo, juma lijayo, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini.